The last 6 or 7 months, it has been a journey and a half. There are so many people who did not believe that we would be able to host this tournament, and it is here with us. We have done everything possible together with this government to ensure that we've given them everything they need to succeed. Mine is to give Kenyans the assurance that we are not going to take this thing for granted. The team is going into camp today, and I can assure you we have done everything in our power to give them all the tools that they require to succeed. I think the one thing many Kenyans have been concerned about or in the past about selection of teams, I want to again reiterate that the team selection is purely at the discretion of the national coach and his technical bench. The Secretariat of the Federation, including myself, have absolutely no say in how the players are selected, and we want to keep it that way.
I'm here to bring success to this country, and the players that we've selected is the players that we've seen, the players that I've had in camp, and they were just unfortunate when you go and play World Cup qualifiers, international players come, so you can't select everyone. So now it's based on local camp. So those are the players that you've seen, and you see the qualities and where they can take the team. So do you risk taking someone based on a couple of good games or knowing what you're going to have when you've seen players? And that's how we selected. Yeah, we know everyone is not going to be happy with how the team is selected, but everyone has not been where I've been. So I have an eye and I know talent when I see one, and the players that we've selected, that we picked, were by far the players that I think and the technical team think that can take this team. And then we're not going to just participate in the CHAN. We're here to make a statement. We're here to go as far as possible, hopefully even winning the tournament. And the boys that you see there, those are the boys that I think that's got the capability of taking this team to where we should be.
With the good intensity for the games that are coming. So we are in a good mood and the preparation is really good. We are doing well in the training session. We just have to believe in ourselves. For my teammates, we should demand a lot from ourselves first, because we are playing for the country. So we have to make our loved ones, the Republic of Kenya proud by giving the best performance that we can, so that we can write history and leave a legacy behind. There's no under pressure. As long as we do our best, we play according to the instructions and we follow the coach's instruction and how we play. I think with the preparation that we are having, I believe we can achieve anything when it comes to football.
Anamsaidia Abud, kapteni wetu Abud na msaidizi wake pale Boni Mushiri.
Mushiri.
Inapendeza, inafurahisha, tunawatakia kila laheri vijana wetu wa Harambee Stars, na inawezekana Agosti 30 Kenya dhidi ya Tanzania ama Uganda fainali.
Yes.
Mi naona
Na hapa amekaa Museveni, Mama Samia na William Ruto. What a day. Wala inafurahisha na mengi yamesemwa, kikosi pia kocha amekizungumzia na maswala kama hayo. Nambari za simu ni 0793047047 ama 0783047047. Tuwape angalau wasikilizaji wazungumzie maandalizi ya CHAN na Kibet kabla tujajitosa kwa Ingwe na zile gala awards, au sio?
Ndio. Awards, yeah, kweli.
Na arafa pia zimeanza kumiminika.
Ziko nyingi kabisa.
Unasemaje hapo? Wanasemaje kwenye YouTube?
Hapa kuna jamaa anasema niko locked hapa kutoka Tasia. Mwingine anasema niko locked kutoka Embu Massive. Johnson anasema kwamba nilikuwa na wazo maybe serikali ikiweza ikuja na youth league ya watoto between 16 to 20. Yeah, of course alikuwa anachangia mambo ya Balozi Kibet na Balozi of course Ababu.
Naam. Ya Kibet.
Hassan Arani anasema team Chelsea from Esamba Nyamira well represented. Hassan washautie kabisa. Wangoja Isaac anasema Ngong is watching. Hiyo ni Facebook. Shakra Ikisai anasema from Busia Amakuruteso.
Haya, anasema hivi, kabla tuende mbali, sisi kama wana St Anthony Boys Kitale twampongeza sana Aldrine Kibet.
Kweli.
Ni mwanafunzi alisomea huku kwetu Kapsara Kitale, ni Kagwai ule mmoja.
Yes.
Watu wanaanza kujivunia
Kila mmoja sasa atakuwa
Lazima
Kila mmoja
alisoma naye.
atakuja azoee.
yeyote ambaye alikuwa St Anthony.
Atasema.
Aya, nawapata vizuri sana Arocho Katela Wefwe,
Adikatela?
Katela Wefwe anasema nani huyo anasema kwamba watu wa Chelsea tupige simu mapema.
Aha.
Sisi hatujui kupiga simu, tunajua tu kufunga goals za mapema. Angoje tu celebrate. Ibrahim Chelula anasema mwambie kwa Landa tuna celebrate, mabao ni ya mapema.
Yes.
Ndugu Ali na wanamichezo wenza, mwambie Tony kwa Landa, ameandika kwenye mabano Firigisi,
Aya.
Ala.
kwamba msimu huu Arsenal hatutishiki hata kwa dawa. Anaitwa Ngugi Mwenda.
Waende na madueke wao huko.
Sasa hivi yupo kwenye tulia, yupo kwenye ofisi ya naibu wa rais. Sasa ukianza kusema ende na Madueke utakosa visa.
Ya kwenda.
Unamjua ni mwanahabari pia.
Yes, namfahamu kabisa.
Ndio maana mnajuana Firigisi, utumbo.
Kabisa. Amenirushia firigisi mpaka nimeanza kudondokwa na mate bana.
Anaitwa David Ngugi Mwenda. Sikujua yupo kwa naibu rais kule.
Msalimie kabisa.
Haya, Papa Rocho, ujumbe kabla kupokea simu.
Naam, napata rafa kibao tu kutoka kwa mashabiki wetu ambao wanatusikiza, na mwanzo nitaanza na Facebook ya Radio 47 ambayo imethibitishwa. Jamaa anasema hapa Arocho, Kauleni, Katila, nawasikiza na nafurahia sana show. Wiki jana niliwamiss sana. Asanteni sana. Yuko ilikuwa nje ya uwezo wetu.
Ilikuwa nje ya uwezo wetu.
Yuko kule Kapsabet, mambo haikuwezekana.
Twa twa.
Asante sana. Anajiita Mimi Dragi ambaye anatusikiza. Mwingine anasema Yona Okelo, asanteni sana. We really missed you guys last week. We love the show na tunafurahia sana mnavyotufunza.
We missed you too. We missed you too.
Ai, safi sana.
We missed you too. Nakuru City inafurahishwa sana na show Tomkins Baraza. Katela unasemaje?
Upande mwingine namwangalia Sunday Live yuko Qatar, anasema anatufuatilia kwa sana. Stanley Mukasa anasema Kisumu Nyalenda wako tuned in. Niko na mwingine anaitwa Vicky locked in from Kisii Ogembo, salimia Arocho. Susan Suzy anasema yuko locked. Alafu Hassan Arani, Team Chelsea from Esamba Nyamira well represented.
Kabisa. Yes. Niko na rafa moja hapa.
Mwingine ananiambia
Ngoja ngoja Katela malize.
Oh, Katela maliza pole.
Temugo, sasa
Za Chelsea hey.
Ngoja.
Ni mingi.
sijui Temugo anamaanisha nini. Temugo anasema Temugo Junior, Katela Meisi unipe one term aki.
Haya.
Sasa sielewi kama ni ya Champions League, kama ni ya nini.
Anataka umfanyie trials.
Na ngoja
Trials.
Interracial trials.
ngoja. Hatuelewi kama huo ujumbe ni wa 90 plus ama ni wa daktari.
Ama ni wako binafsi.
Ni wa 90 plus, ni kwa comments za 90 plus.
One time na wewe ni yeye.
Na
One time inaingiaje?
Kwa 90 plus interracial.
labda ni ya
Na nafikiri ni intertribal. Unasemaje kwa Landa? Interaction na sisi tuna interact na mafans.
Na mafans hapa kuna mmoja anajulikana kama Pauline ambaye nakumbuka nilikutana naye wakati tulikuwa tunafanya zile mbio za nyika ama cross Chepsaita. Nilikuwa nafanya kule sehemu za kuna dada anaitwa Pauline pale, nilikutana naye katika mkahawa fulani baada ya mbio hizi, anasema kwamba hello Tony, I can see you encouraging nurture talent on TV47 True.
Naam.
Tuna talanta nyingi za michezo kule magharibi. Pauline, nimekusalimia, nimesikia vizuri mambo, unikumbuka kabisa.
Asante. Mwili.
Mlikutana mgahawani.
Kuna comment ambayo imenishika, wacha, anaitwa Asila Seba.
Ndio.
Starting with Arocho, the wicked world of football owes Chelsea an apology.
Thank you.
But Arocho alianza
Thank you.
Kuwa mpole.
aliweka wazi.
Mimi si nilianza na nikasema kwamba ngoja.
Aliweka wazi. Manake
Nilisema
aliweka wazi akijua tutakuwa na messages kama hizi.
mimi nilisema
Nilikuambia mapema counter.
nilichoma jana na nika apologize na nika congratulate a gentleman.
Ulikubali. Kwa hivyo amemaliza message yake.
Amemaliza.
Manake Arocho kweli kwenye mikiki ya jana ulikuwa ukipiga simu ukisema ni mwana Chelsea anakuuliza ushakula. Anasema hivi, all